Leo hii tumegundua kwamba familia ya Diamond Platnumz iko vizuri sana kwenye swala la kutunza siri baada ya kitendo hiki ambacho mama Diamond Platnumz amekifanya leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na kila mmoja anasema kumbe familia hii ikiamua kutunza siri basi inatunza kweli kweli. Unajua kuna interview moja ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa mwaka 2022 pale, na kwenye hiyo interview Diamond Platnumz alifunguka jambo zito sana. Alisema kwamba kuna kipindi ambacho mamake Diamond Platnumz alitafuta mwanamke mzuri kabisa kwa ajili ya Diamond Platnumz kumuoa huyo mwanamke, na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alituelezea huyu mwanamke ni wazi kabisa kwamba huyu mwanamke pengine alikuwa na asili ya Kiarabu au Kihindi, kwa sababu anasema kwamba huyu mwanamke kwanza alikuwa haishi hapa Tanzania, lakini pia huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye ameshikilia sana dini. Sasa kitu ambacho kilipelekea ndoa hii isifungwe, licha ya familia ya Diamond Platnumz tayari walikuwa wameshaenda nyumbani kwa mwanamke, wamejitambulisha na vitu kama hivyo, na harakati za ndoa tayari zilikuwa zimeanza, lakini ilipofika kwenye swala zima la masharti ya huyu mwanamke, Diamond Platnumz akasema hapana, huyu mwanamke hatuwezi kufika naye mbali. Huyu mwanamke alikuwa anataka mara nyingi sana aweze kukaa na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz asiwe anasafiri sana, lakini pia Diamond Platnumz kwenye kazi zake za muziki zile apunguze kushinda na wanawake na vitu kama hivyo. Sasa haya masharti Diamond Platnumz hakuyaweza kabisa, na akasema hapana, siwezi kudumu na wewe, hivyo tuachane. Sasa ndoa hiyo ikaishia hapo, na baada ya hapo hadi sasa hivi Diamond Platnumz yuko single kabisa. Sasa leo hii kuna hapa clip ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameipost kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii hapa clip inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anafunga ndoa na huyu dada wa Kihindi, na ukitazama vizuri kabisa namna ambavyo huyu dada anamtazama Diamond Platnumz vizuri kabisa hapo utagundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini ukumbuke kwamba hii clip tayari imeonekana kwenye video ya Komasava, lakini watu wengi wanasema pale walituzuga tu, lakini ni kweli Diamond Platnumz isitoshe ameshafunga ndoa na huyu mwanamke wa Kihindi. Ndio maana leo hii mama mzazi wa Diamond Platnumz ameposti clip hii, na ukitazama vizuri kabisa namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anamwangalia huyu dada, lakini pia huyu dada alivyokuwa anamtazama Diamond Platnumz kwa macho ya mahaba kabisa, ni wazi kwamba Diamond Platnumz amefunga ndoa. Sasa ukiangalia comments nyingi sana hapa chini, watu wengi wanasema Diamond Platnumz hapa alituzuga tu kwenye ile video ya Komasava, lakini kiukweli Diamond Platnumz anaweza akawa amefunga ndoa, na huyu ndio mwanamke yule ambaye pengine alikuwa anatuhadisia kwamba ilibidi afunge naye ndoa mwaka 2022 pale, na hiyo historia utaikuta kwenye interview moja ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa Wasafi mwaka 2022, akielezea kwamba huyu mwanamke alikuwa anampenda sana, lakini kwenye swala zima la dini kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mtu ambaye ameshika sana dini na ingekuwa ni ngumu sana kwa kazi ya Diamond Platnumz kuendana na huyu mwanamke. Sasa pengine this time msanii Diamond Platnumz ametembea huku na huku akisema hapana, itabidi tu nimrudie huyu mwanamke. Sasa watu wengi wanasema pengine kweli ilikuwa ni ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na binti wa Kihindi. Hapo chini tukutane kwa pamoja, na utaweza kuniandikia komenti yako kuhusiana na video hii hapa ya Diamond Platnumz akiwa na huyu binti wa Kihindi ambaye pia ameonekana kwenye video ya Komasava. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.